Biblia inasemanga you give to Caesar what belongs to Caesar and to God what belongs to God. If you're paying taxes, unaweza kuwa maybe uko formally employed but you're paying other taxes za serikali, hata kama ni biashara, umelipa license. Kama una hiyo license ya yearly, kuna hii kanjo anakujanga unasikia kuna msako ya kanjo wamekufungia, so lazima uwapatie kakitu. Hiyo that is Caesar your pain. So Mungu ule mwenye amekupatia hiyo ability kuamka asubuhi kwenda kufanya hiyo kazi, hiyo talent yenye uko nayo yenye una transform sasa ikuwe pesa, what are you giving them? So the rule of thumb is always give tithe. Anzia na tithe, patia Mungu what belongs to God. And then pesa yako now after you've done the obligations that are a must, you divide it into three. Sijui kama mnajua ile rule inaitwa 50-30-20 rule. 50% of your income should go to basic needs. Let's say, for example, you're earning 100,000 per month from your business or from your employment. 50% of that should go to the basic needs. So food, clothing, shelter. On the aspect of shelter, make sure that 25% your rental, if you're renting a house, isiwahi pita 25% of the 50% that you have set aside for the basic needs. So kama ni 50% of 100,000, sio ni 50,000, unaweza ishi, the maximum unaweza ishi kama una earn 100,000 is nyumba ya 25,000. Ukienda above that, utapata una struggle in life. If the only source of income that you have ni you'd rather even go lower, heri hata uishi nyumba ya 10%, lakini usiishi above 25%. Sababu utapata mtu anapata 10,000, unaishi nyumba ya 8. Sasa ukiishi ya 8, utasave saa ngapi? Utafanya investments zako saa ngapi? So that is the basic rule. And then 30% should go to wants. Wants, kila mtu ako na mahitaji hapa na pale zenye si the basic needs. Maybe kuna kaharambee umeitwa pahali, kuna kakitu unataka kufanyia mzazi, kuna kakitu unataka ujifanyie. 30% of that should go to wants. And ukiona, and 20% should go to savings. Ukiona your wants are less than, uko na wants kidogo sana, hizi vitu za kando kando zenye unafaa ufanye si mingi sana, you make sure that you reverse that. So 30% inaenda kwa savings, 20% inakuwa ya wants. Wants are things that you can live without. It's not a do or die situation. So make sure that you plan your life like that. Always have a budget. A budget, hata you need kitu very complicated. You just need to have an Excel sheet. Ama pahali unaandika income yangu ni 100,000. From the 100,000, you know 50%, not more than 50% should go to basic needs. So unajua uko na 50,000. The more ukitumia 30% of that to basic needs, you increase your savings. So savings unapata umeenda na 50% or 40%. So you write everything, all your spending, however small it is. That's why unaonanga these big people, akienda kwa petrol station, for example, kama ako na gari, why do they ask for receipts? Anasema niandikie receipt. Si ati ataulizwa na mtu ulitumia ya nini, hapana. Akifika jioni kwake, atakaa chini aandike expenses zake zote for the day. Aone maybe asubuhi nilikuwa na 10,000. Nimetumia mafuta, nimekula lunch, hata receipts za hoteli wanabebanga. Akiona hajaandikiwa receipt ataleta shida. So jioni akienda apate nilikuwa na 10,000, nimebaki na 2,000, kwani 8,000 ilienda wapi? Akiona hesabu zake haziingiani, atakaa chini na atatafuta. But sisi watu wa kawaida, what do you do? Unaenda hoteli, ukisaviwa chakula ya 230, umepeana 500, ukirudishiwa 270. Sisemi msipeane tip, but ukirudishiwa 270, si wewe unaona uko na pesa, unamwambia hiyo 70 kunywa soda. It's very hard for a very rich, rich person to do that. Hawapeanangi tips. Tips atapeana over time. Hautapata ati anaenda pahali akipeana ati tips, tips atishika, eh? Ama mtu anakuambia si nimekosa 10. Ah, hiyo 10 kaa nayo. Hiyo ni tabia yetu.
Sisi wenye hatuna, lakini hao watu wa juu, 10 yake utamtafutia, hata kama utazunguka duka zote umrudishie hiyo change, ataigojea. Na si mjinga, kwa sababu anajua hii 10 10 leo niache 10 leo, kesho niache mbao, the next day 50. At the end of the month atakuwa ame lose a lot of money. So always account for your money.